Na Mtume sallallahu alaihi wasallam masala ya baraka alikuwa nayo, ndugu zangu katika imani. Ilikuwa baraka, nguo ya Mtume ilikuwa ni baraka, nywele zake zilikuwa na baraka. Yani athari katika athari za Mtume ilikuwa ni baraka. Si mmeelewa? Hivi vitu vyote vilikuwa ni baraka. Na ndio kwa maana hata yule bedui moja alikuja, moja bedui au moja katika, kama siku bedui au moja katika masahaba, ni sahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amezipanga safu mistari, akamuona moja baadhi ya dhahara au sadra, moja kimetokeza kifua chake juu. Mtume alikuwa anapita kama na fimbo, anasawazisha kama kwa fimbo hivi. Sasa pale yule akamrudisha kidogo, kama sikosei ni Da'thur, kama sikosei jina lake, wallahu aalam. Alipomrejesha nyuma yule, baada ya swala akaja akamwambia Mtume, auja'tani ya Rasulullah, umeniumiza ewe Mtume wa Allah, pale uliponirudisha nikae vizuri uliniumiza. Ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, chukua fimbo hii lipa kisasi. Mtume akamwambia, na mimi niko tayari. Basi yule bwana Mtume akamwekea wazi sehemu ya tumbo na yeye hivi. Unajua pale yule alichokifanya, alikwenda akamkumbatia Mtume, akagusanisha ngozi yake na ngozi ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia, ma hamalaka ala dhalik, nilichokuambia wewe ni wewe ulipe kisasi, nilikuumiza na wewe uniumize. Ana alqisasa haqqun, kisasi ni kweli, nilikuwa tayari, wala wallahi singekuwa chochote, sina moyo wangu safi, na mimi ningekuwa tayari, nimefanya uadilifu. Dathuri akamwambia yule bwana, uridu an yakuna akhiru ahadi ayamusa bashari basharuk. Ilikuwa naomba, nilimwomba sana Mwenyezi Mungu mwisho wa uhai wangu ngozi yangu igusane pamoja na ngozi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Yule bwana alikuwa anaitaka nini? Baraka. Kwa Mtume alikuwa na baraka. Safari ya Isra na Miraj, ala safari ya Madina, walipomkuta yule mbuzi ana hali mbaya wakamkamua. Watu kidogo walikunywa wakatosha kabisa. Alikuwa hana maziwa, akamshika paka maziwa yakaja. Kwa Ummu Ma'bad. Kwa Ummu nani? Ummu Ma'bad. Hana athari kabisa wala hana mtoto. Mtume alipomshika yakajaa maziwa, akayakamua, wakanywa, wakaondoka. Na siku moja kuonyesha Mtume ana baraka, na akikombea baraka kitu kinakuwa. Siku moja katika mji wa Madina ametoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, katoka na Abu Bakar, katoka na Umar, katoka na Abu Huraira, akaja ashabu sufa wako. Wakafika mahala wakauliza, wakaambiwa, Mtume akaitisha maziwa. Sema alipitisha maziwa kidogo akapewa kiasi, walikirimiwa maziwa. Mtume akaombea dua na baraka, yakapata baraka, walikunywa kayacha. Alikunywa mtu anasema laiti angelipiga tumbo yake ni kama ngoma ilivyojaa. Kwa hiyo Mtume alikuwa na nini ndugu zangu? Mtume alikuwa na baraka, na baraka hii anaijua, alimpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo aliyompa. Taimara yuka mtu mwingine akidai leo ana baraka. Leo mwingine akisema yeye ana baraka, msemaje? Tunaomba hapana. Wewe hauna baraka. Wewe hauna nini? Hauna baraka. Isipokuwa wewe muombe Allah, wala usije ukawahadaa watu kwamba mimi nina baraka. La, abadan. Alikuwa nayo nani? Bwana Mtume. Imebakia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa wewe muombe Allah akufanyie wepesi katika mambo yako basi. Lakini usidai wewe una baraka. Umezitoa wapi? Si umeelewa eh? Au dua yako ni makubuli. Ukimwombea mtu pale pale, umetoa nani? Kakupa nani? Kwa hiyo usije kumdanganya mtu. Na pia tunawahusia mahujaji. Mahujaji ambayo wanarudi walilahi alhamdu baada ya kutekeleza ibada ya hija. Kuna baadhi ya watu wanafahamu kwamba, na ni maneno yameenea sana, kwamba huyu amekuja sasa dua yake ni mustajabu, inajibiwa kwa muda siku 40. Hakuna hichi kitu. Haya hapo, haya maneno ya rejareja, Ambayo hayako katika, hayana dalili katika kitabu na sunna, kwamba haji sasa hivi huyu aliyokuja hija ana fursa ya watu kwenda kupanga foleni, anayasomea maji, ana baraka na dua yake ni mustajabu. Abadan, hakuna kitu cha namna hiyo. Haya maneno ya rejareja ambayo hayana nafasi katika Uislamu.